Hazina barua nzuri. Ninyi wanandoa, ninyi barua inayosomeka na jamii na watu wote wanaokuzunguka. Hebu somekeni vizuri. Kupitia nini? Kuna watu wanasema kama kuoa ndio hivyo, mimi sioni. Kama kuolewa ndio hivyo, afadhali nikae tu niendelee kumwomba Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini mpendwa, pia utamtumikiaje Mungu huyo? Utasema kwa muda mfupi, lakini bado mpango wa Mungu uko pale pale. Kama unatakiwa uolewe, unatakiwa uoe. Jamani, amina. Leo hii cha ajabu kitu kinachoitwa ndoa. Kuna watu wanatamani waingie kwenye nini? Kwenye ndoa, sio? Lakini ndoa hiyo kuna watu wanatamani watoke. Muulize wewe vipi? Ndoa yako iko kwenye sura gani? Ya kuingia au ya kutoka? Ingia, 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 ingia. Uwemo cha watoto. Mimi natamani ndoa zote zikae ndani, zisikae nje. Usikae nje ya Yesu Kristo. Ndoa zisikae nje ya neno la Mungu, zikae ndani, ndani ya neno la Kristo. Hizo ndoa zitakuwa salama, zitakuwa imara, zitakuwa za kuigwa, zitakuwa mfano bora. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Wajibu wako Janet na wajibu wa wanawake wote mlio kwenye ndoa. Enyi wake watii waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Mume ni nani? Sasa kwa nini unajifanya kuwa kichwa alafu mume wako unamfanya awe mwili? Kama Kristo naye, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo linalompa Mungu utukufu. Si kama unaelewa? Unalo wajibu wako yani ni kutii kwa kila jambo litakaloendelea kumpa Mungu utukufu, sio vinginevyo. Wewe ni mwili. Huyu sasa Richard anakuwa ndio kichwa chako. Wanapaswa kumtii kama anayetoa mfano wa ndani sana. Jamani, unafahamu kanisa tunavyotakiwa tumtii Kristo ni kwa kila jambo analolitamka na kulisema. Vivyo hivyo mke unafananishwa na mfano huu ulio imara, ulio bora katika utii wako kumtii mmeo katika kila jambo linalompa Mungu utukufu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeongezea hicho kila jambo pale Biblia inasema katika kila jambo, lakini mimi nimeongezea linalompa Mungu utukufu. Bwana akisema twende Maseto tukaabudu, na wewe utakimbia kwenda Maseto? Utasema nimesema mtii katika kila jambo. Linalompa Mungu utukufu, linalokubaliana na Bible, linalokubaliana na neno la Mungu. Akisema tuabudu sanamu, unasema hapana. Hizo sia utumbo. Haleluya. Nimeongea vizuri hapo? Eh? Mungu. Kwa hiyo Janet, unakwenda kwenye hii ndoa Ni Richard ambaye ndiye sasa kichwa cha wewe, kichwa cha ndoa, kichwa chako hicho unatakiwa kumtii, lakini wajibu wa mwanaume 25 mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali hulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mkewe asikose kumstahi mumewe, wala mke usikose kumheshimu mmeo. Kaka, maagizo ya Biblia, wewe ni kupenda, huyu anatakiwa kukutii, wewe unatakiwa kumpenda. Penda, tii. Kwa Janet, tii. Richard, penda. Janet fanyeje? Tii. Richard fanyeje? Penda. Tii, penda. Tii, penda. Tii, penda. Tii, penda. Tii, penda. Tii, penda. Hapo vipi? Tii, penda. Hapo vipi? Tii, penda. Wanawake hapo vipi? Tii. Wanaume penda. Sasa mkeo unaona sasa hivi ulimpenda, anasema silali usingizi na kuonea kwenye dishi. Baada ya kuona unaona kama takataka. Baada ya kuona unatakiwa alafu mhudumie awe katika mazingira yaliyo mazuri. Tutabia kwingine kwa kina nani wale? Kwa kina bibi, kwingine kwa kina nani wale? Kwingine. Sawa eh? Kwa hiyo sasa unaona hapa sasa Simba na Yanga mechi hiyo, tabia za Kitabora za watu wa Tabora na tabia za watu wa Kyela. Sijui Mnyamwezi, sijui Msukuma, eh? Eh? Hebu tamka, eh?
Mnyamwezi.
Ah, Mnyamwezi. Eh? Mnyamwezi Tabora hiyo. Amina. Sasa angalia Tabora na Kyela. Burundi na Malawi. Sasa hizo tabia sasa mnazikutanisha pamoja, zinatakiwa zile ziwe na sura hii moja. Kwa hiyo pana kazi kidogo, sawa, pana kazi kidogo, ambapo wakati mwingine anahitaji uvumilivu, panahitaji subira, sawa sawa. Wataalamu wa saikolojia wa ndoa wanasema kwamba kuja kufahamiana na kujuana vizuri tabia zote ni miaka 7. Yaani ukiishi miaka 7 kila mmoja atakuwa ameshamfahamu mwenzake na udhaifu wa mwenzake. Sasa wote watakiwa kujuana na udhaifu wa Janet. Janet, unaiona hiyo mama? Sio chaguo lako mwenyewe. Sio.
Tabia za Kinyakyusa, tabia za Kinyamwezi, pale katikati ninachotaka muilete tabia ya Yesu Kristo. Hiyo ndio itakayotusaidia kushughuliana na tabia za Kinyakyusa na tabia za Kinyamwezi. Tabia ya nani? Ya Yesu Kristo.